Tuanzie kwako wewe. Mchezo wa leo unaoona ni mchezo wa namna gani?
Mchezo wa leo ni mzuri kwa Yanga, ni mbaya kwa Simba. Kwa kikosi ambao amekisajili Yanga kinaitwa Babarao, ni Konki Master chenye wachezaji wakubwa duniani ambao wanaweza kacheza duniani. Ila sasa Simba ni vitoto vimeokotwa okotwa mtaani. Simba leo anakufa goli 9. Huu msimu na kuweka rekodi. Hili ni kombe la Simba, ngao ya hisani, sio samaki. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, tujalie. Simba leo abomolewe. Injinia leo akae jukwani, Yanga afungwe. Leo nataka niwaambieni William Koro, unasikia? Simba leo akinifunga naweka hadi washabiki wa Simba wachukue nyundo ile nyundo na kupigia mawe, wanilaze kwenye kichwa, wachukue kichwa wakipige na nyumba mpaka ubongo utoke. William, unaijua ile nyundo?
Naam. Naijua.
Ukishinda hii mechi, naomba mchukue ile nyundo ya kupiga mawe, mnilaze kwenye rami, alafu watu wajae na serikali isingilie, mnipige nyundo muhakikishe mpaka ubongo unatoka. Na serikali ya jamhuri inayotuletea amani, ambao kwenye ligi inatuongozea amani, ambao kuna nchi zingine zinashindwa kucheza ligi, lakini hapa kuna amani, viongozi wazuri. Mungu awabariki viongozi wetu. Wakisikia Baba Rabiat kapigwa nyundo mpaka kafa, hilo swala wasilingilie kwenye mipira aliwahusu. Simba leo mkishinda hii mechi, naomba wanipige kichwa mpaka kipasuke na nyundo.
Sawa, tumesikia ahadi tumesikia ahadi yake na ahadi tutatimiza.
William, wewe unasemaje jamaa jinsi
Yaani leo kwa vyovyote vile, kwa sababu ndio mechi yetu muhimu. Ndugu yangu anaahidi ahadi nyingi sana, lakini leo sisi Simba tumejipanga kutimiza ahadi. Tuna viwembe, yani kila atakachosema leo tumejipanga zaidi kuonyesha ahadi, kwa sababu tunaenda kushinda Simba. Leo ndio siku ya kuwatapisha supu za vibudu ambazo wanakula kila siku pale Jangwani. Kupitia Simba yangu leo tunaona kwenda kuwapima wachezaji umri, kwamba je, zile umri wao ni sahihi au umri sio sahihi. Kupitia Mudo Mutale, Agustino Okejepha, Bruno Fernandes pale tunaenda kuwatapisha watu supu kaka. Kupitia nadhani mechi hii ya leo tunaenda kufanya unyanyasaji wa haki za binadamu. Nadhani wanaweza wakatuzuia tena tusitumie Benjamin Mkapa. Japokuwa napoongea mpira napenda kuacha asilimia 15 za maajabu. Yanga na wao kwa kikosi chao wanaweza wakashinda, lakini Simba hii ambayo tuko nayo ya kina Dibla Fernandez Mavambo kuifunga labda mahakama pekee ndio inaweza kuifunga, lakini so wachezaji hawa ambao tuko nao hawa wazee ambao ni ma ex zetu, tabia ya mtani, kila ex wetu ambaye tunamwacha anapenda kumuonja, tumemwacha aonje, lakini hawezi kufanya lolote leo ndani ya Benjamin Mkapa kwa Simba hii ya watoto wadogo wadogo ambao mwili unataka, akili inataka.
Ikitokea Simba imepoteza tena mchezo huu wa leo, hali itakuwaje kwa upande wenu wa Simba ambao mna imani kubwa na kikosi chenu ambacho kimefanyika mabadiliko makubwa sana?
Simba hafi hata akifa, kwa sababu ni mnyama mkubwa, tunaamini kuwa kalala, atarudi msituni kwenda kuhakikisha kile kitu ambacho kimemfanya ajeruhiwe kisijitokeze tena. Kupoteza kwenye mpira lazima, tunapoongea mpira, kupoteza pia kupo, haiwezi kawa win-win situation. Kuna wakati mwingine matokeo ya kuumiza na ya kukatisha tamaa yanatokea. Sisi mashabiki wa Simba tumeshakuwa sana, ndio maana nakwambia hata leo utaona ipi ni timu kubwa na ipi ni timu ndogo kwa upande wa mashabiki. Leo tiketi za bure kupitia TFF hamna, kwa hiyo utaanza kuona upi ni ukubwa wa wachezaji na upi ni udogo wa mashabiki. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia leo, kwa sababu ngao ya jamii tuko nayo sisi, tutaenda kuitetea ngao, kwa sababu najua ukifanya leo iliyokuwa bora utaenda kumaliza na kesho ambayo iko imara zaidi.
Bwana, Simba ndo watetezi wa kombe hili. Pengine unahisi leo unaweza ikawa nafasi nzuri kwa Yanga kuweza kuondosha Simba kwenda kwa mashindano ya ngao ya jamii?
Kati ya mtu mwenye milioni 10 na mwenye laki, ni nani anaweza kaishi vizuri? Tunamwanga huyu William ni sawa sana mwanaume anamtongoza mwanamke, anamdanganya danganya. Usipomdanganya mwanamke umpate. Simba na wapeni moyo washabiki wa Simba. Washabiki wa Simba mna akili timamu. Mnajua Simba kwenye ligi ni yuko namba ngapi? Washabiki wa Simba si mnajua? Simba yuko namba 3. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia, pasi nzuri hawana, kiatu hawana. Namba 3, yule mchezaji Chama amechukuliwa. Kwa hiyo Simba msitegemee kumfunga Yanga. Subirini niwaambieni ukweli. Ili William uambieni ukweli kwamba washabiki wa Simba wote Tanzania mpaka nje ya Tanzania wote wameharibika kisaikolojia. Sasa pira la leo, Koro akiingiza kikosi akapiga hata pasi leo anakufa, atake asitake. Sisi ndo Yanga. Kuanzia leo sisi sio wananchi. Sisi tunaitwa wana Israeli. Mwana Israeli ndo anaoua, wana Israeli ndo wanaotoa roho, wakina Yesu, wakina Musa. Sisi ndo wana Israeli. Engineer ni mwana Israeli, GSM ni mwana Israeli. Sisi ni wana Israeli. Leo Simba nakufa atake asitake. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba hapa Simba ilivyo mbovu ndo pakuteremkia mteremko, kumpiga goli 9 kuweka rekodi. William Koro leo lazima ufungwe, utake usitake. Kikosi chao eti wamesema wamesajili. Wamesajili nini?
Wamesajaa watoto wadogo wamemokota okota.
Anasema kikosi kipana.
Hicho kikosi ni kifinyo, kikosi ni kipana, ni cha Yanga Africa. Nataka nikwambieni ukweli. Ngoja kwanza nitangaze kikosi. Namba moja para. Ila Diarra namba, Diarra siku moja mtoto wake alikuwa anataka kupigwa radi akadaka kadaka radi Diarra. Tunakuja upande wa Mungu wangu, kuna Baka, mama Baka ile beki. Yaani beki ni hatari, inataka mpaka mawe. Kuna Nondo Mwamnyeto Bakari. Yo mawe chonka engineer bojo ndukushukuru bojo. Wea, kuna mtoto mmoja parola ndu about anaitwa Aucho. Aishai kupiga danadana 300 mpaka watu wanasinjona amka kuta anapiga danadana. Ile namba 6 ile ni Toru anakula kilo 500 za ugali. Anakimbia kupita bodaboda. Huyo ni Aucho. Yo, kuna mtoto mmoja alikuwa kule Simba, alikuwa Kadebendo anaitwa Chama. Sasa hivi ameshakuwa nyota, kumbe ana miaka 12 bwana. Sasa huyo Chama leo anawaweka 10. Mguu mmoja wazizikiwa kushoto sasa na kikosi chote cha Simba. Ile anacheza namba 10. Yeye anaweka. Simba leo anapigwa goli 9. Washabiki wa Simba leo nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema. Baada ya boli kuisha saa 2, kafuteni machozi. Washabiki wa Simba wote mnaopenda Singeli, Singeli itawafurahisha saa 2. Nashikaga inaga ushemeji tunakulaga. Wasikiliza hiyo nyimbo. Ana uwezo Simba mpaka haja ifunge Yanga. Labda mlima wa Kilimanjaro utapokuwa mfupi.
Shetani, hii ya kazi gani sasa?
Hili hapa nimepewa na TFF. Kampelekeeni kombe. Samaki ndo kombe la Simba la ngao ya hisani. Simba hana uwezo. Sisi tukiwa tunachukua kombe la ngao ya hisani tunanyanyua juu. Simba anachukua samaki ananyanyua juu. Na sio hiyo tu. Kuna wachezaji wa Simba wote nimewaweka hapa. Unaona hapa? Oya, hapa kuna Shabarara. Kuna Shabarara hapa.
Shetani, bangi unazovutaga zimekauka au mbichi?
Oya. Oya Shabarara. Subiri kwanza. Shabarara mambo. Salama. Nani sui nani? Nyarama. Oya, wana Simba wote, wachezaji wa Simba wote ni dagaa. Hao hapa.
Wewe mke wako umemwachia mboga nyumbani. Maana si akaa anaongea hapa mboga amekuja nayo huko.
Oya, hizo oya. Tafadhali hizi sio mboga. Hizi sio mboga. Hawa ni wachezaji wote wa Simba, wote ni dagaa. Hili ndio kombe la Simba hili. Oya, hii ndio Yanga. Unajua ni nini?
Sio mpira tena hapo.
Subiri kwambie.
Huyo uchawi.
Subiri. Hii mimi nimeshakufika hapa. Mimi naitwa Baba Rabiat. Wallahi wa billahi naweka ahadi. Hii ahadi itekelezwe. Mimi subiri. Mimi ninavyojiamini kwa kikosi changu nilivyokipanda.
Unakimbiaga wewe.
Na nisikimbie. Suria. William.
Naam.
Ahadi utaitekeleza?
Ndaitunza.
Washabiki wa Simba wote mtaitekeleza?
Ndio.
Naweka hadi. Ninaweka hadi. Ninaweka hadi. Simba akiingiza kikosi akanifunga, naomba washabiki wa Simba wanipige mawe mpaka nife katikati ya rami. Tena William ndo wanipige kisu.
Kumbelezeu.
Oya.
Leo simuombei msamaha.
Na serikali asiingilie hilo swala.
Nitakuwa kwanza kumpiga mtama huyo.
Oya, William wewe ndo chukua tofali umalizie kichwa. Na nilikuwa nasemaje?
Sawa.
Subiri. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu wataotimiza ahadi awaweke peponi.
Ahadi tu.
Fanyaje?
Nasemaje? Na waombeni washabiki. Subiri basi. Na waombeni washabiki wa Simba basi. Na waomba basi mtimize ahadi, msiogope, serikali haitaingilia, ishaiomba.
Na tukifanya hadi tunaenda peponi.
Kila mtu atayenipiga naomba Mungu amweke peponi. Kama Simba ataishinda hii mechi, wanipige mawe mpaka nife katikati ya rami, na mama yangu awepo na mtoto wangu awepo. Na wasiponipiga, ubaya ubwela utakuwa sio ubaya ubwela. Tena huko wanapiga jiwe, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Bwela. Bwela.
William Koro, dada Selina Kilimani, mnara wa Vodo, ndio ipenda Young Simba kuliko baba yako. Ubaya ubwela, mnipigeni mitofali muniue kabisa nitoke duniani. Na watayonipiga Mungu amweke peponi, amsamee dhambi zake. Nina imani na kikosi changu. Akili moja ya engineer ni sasa na akili zote za viongozi wote wa makona. Makona. Ni bora washabiki wa Simba waende wakasikiza nyimbo ya Diamond ya Mbagala wafurahishe. Tatizo kwetu Mbagala, nasema Mbagala, Mbagala, we Simba. Iwafurahishe nyoyo, Simba itawaua. William Koro.
Willy, kwa wachambuzi wengi wanaipa nafasi Yanga ya kushinda kutokana na nyinyi na kikosi kile ambacho bado hakijaunganika vizuri. Kwako hiyo kama shabiki wa Simba unahisi wanawakosea au wanachozungumza ni kweli?
Wana hofu. Unajua hofu ni katika vita ni adui nambari moja, kwa sababu hofu inamaliza akili, inamaliza na mwili. Ukisema kwamba ina wachezaji wapya kwa sababu ina wachezaji